Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania ambaye anaishi pale Nairobi si mwingine ni Maria Sarungi. Maria Sarungi ametoa au amepongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na harakati zake na juhudi zake katika kuchangisha tone tone. Chadema imekuwa na kauli mbiu ya tone tone baada ya kurudi hewani. Wanatumia mtandao Vodacom pamoja na benki ya NMB kwa ajili ya uchangishaji. Nataka ninukuu maneno ya Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Hongera sana Chadema, hata siku mkianza kupata ruzuku msiache tone tone. In fact, mkiwa madarakani futeni ruzuku. Hii ndiyo future ya siasa. Ukiaminiwa unapewa sapoti na jamii, na vyama vingine vinatakiwa visipewe ruzuku. Mbona briefcase vyama vitakufa mapema." Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi akiwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuanzisha mpango wa tone tone. Anasema hata wakiingia madarakani wasifute hiyo kauli mbiu ya tone tone, inabidi wafute ruzuku ili vyama vya briefcase viweze kujiondoa mapema katika siasa. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi kuwapongeza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya mpango wao wa tone tone baada ya kuruhusiwa kufanya shughuli zake za kisiasa, kuwa ni mbinu ambayo wakiingia madarakani inabidi waitumie na kufuta kabisa masuala ya ruzuku ili vyama vijiendeshe vyenyewe kutokana na michango ambayo wanakuwa wanapata kwa wananchi. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.